Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Yaani leo ni leo, asemaye kesho hakika anatuongopea. Yaani leo Yanga Sports Club wameamua kuchomoa betri. Nitaomba ninukuu yale maneno ambayo ameyatamka kwa siku ya leo, ambaye ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya Young African CPM Mfikirwa. Ye kuna mambo ambayo ameweza kuyazungumzia Haji Mfikirwa kuhusiana na haya yanayoendelea katika ligi ya Vodacom Tanzania, lakini pia hapa amezungumzia na kukazia swala la Bernard MORRISON kujiunga na Simba wakati bado ana mikataba na Yanga. Huku pia na makamu mwenyekiti wa klabu ya Young African Fredrick Mwakalebela naye akakazia spana. Mambo yanazidi kuwa moto upande wa TFF, bodi ya ligi, lakini pia na Young African kuhusiana na maamuzi yanayoendelea, lakini pia mikataba ya mchezaji ambaye alikuwa yuko Yanga akajiunga na Simba. Nitaomba nianze na maneno ya huyu ambaye ni kaimu katibu mkuu Haji Mfikirwa. Anasema hivi, TFF inawadharau. Anauliza mdau mmoja na anakuja kunukuu maneno ya Haji Mfikirwa kwa kusema hivi, tumeshawasilisha malalamiko yetu kuhusu swala la Bernard MORRISON, kuhusu swala la waamuzi, tumepigwa faini kuhusu mashabiki kufanya vurugu. Sisi wenyewe tunawaasa mashabiki kutokiuka taratibu za mpira wa miguu, lakini wao wenyewe wanaona waamuzi wanavyoionea timu yao, na kuna nyakati mashabiki wanatuuliza sisi kwa nini tunakaa kimya. Tumeamua kuwafikisha haya kwa umma, pengine wenye mamlaka watashtuka waone kitu cha kufanya. Haji Mfikirwa, kaimu katibu mkuu wa Yanga, kwamba wameamua waongee mambo ambayo yanahusu club na jinsi wanavyoonewa ili waone wenye mamlaka kama watastuka. Hayo ni maneno ya Haji Mfikirwa. Lakini pia Mwakalebela naye kaamua kuchomoa betri kuhusiana na sakata la Bernard MORRISON. Mkataba wa MORRISON ni feki kwa Simba. Ya ndilo tamko lake. Anaendelea tena kwa kusema hivi, tulipeleka malalamiko kuhusu mkataba wa Bernard MORRISON kuwa ni feki. Tupo tayari tuitwe tukathibitishe, lakini hatujaitwa. Swala la mtu wetu Hassan Bumbuli haraka haraka limesikilizwa na wametoa hukumu. Tumekuwa hatutendewi haki na vyombo vinavyosimamia mpira nchini TFF, bodi ya ligi na hata kamati ya masaa 72 kwa pamoja. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela, kwamba Yanga Sports Club wamekuwa hawatendewi haki na waliweza kufikisha swala la Bernard MORRISON kuwa na mikataba feki na Simba wakati bado kwao alikuwa mchezaji halali, kitu ambacho hadi hivi sasa TFF hawajatoa maamuzi yeyote. Lakini pia wanaendelea kwa kusema hivi, sakata liko hivi, TFF na Yanga. Yanga inadai hawajibiwi barua zao na TFF za malalamiko. Wanahisi wanadharauliwa na wanaamini kuna mambo yanafanyika hayapo fair. Wanaamini wanadondosha alama nyingi kutokana na dhuluma ya waamuzi. Wamepigilia msumari kwamba iwapo kesho watadhulumiwa watatoa tamko kuhusu ushiriki wao katika ligi kuu. Hayo ni maneno mengine ambayo yameendelea katika mkutano huo kati ya vyombo vya habari lakini pia na viongozi wa Yanga. Je, unazungumziaje kuhusiana na sakata la Bernard MORRISON? Na tukiangalia MORRISON kwa upande wa Simba anaendelea kuwakela, lakini unaambia kwamba huyu ni mchezaji halali wa Yanga, lakini kwa sasa yupo Simba. Je, unahisi sakata hili la Bernard MORRISON na Yanga litaishia wapi? Unaweza kushare maoni yako pale comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.